Yaani, siamini kama nimehitimu.
Kwa nini huamini?
Nilikuwa nimekata tamaa kabisa na hii elimu ya Bongo, yaani isingekuwa msaada wako sidhani kama ningetoboa.
Elimu ya Bongo ni ngumu sana rafiki yangu, yaani usipokaza inakukazia.
Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba wote tumetoboa. Sasa turudi nyumbani tukapumzike, maana hapa nilipo nimechoka kweli.
Wewe unawaza kupumzika wakati huu ndio muda wa kutafuta ajira.
Mbona mapema sana? Yaani tuanze kutafuta ajira wakati hata vyeti bado havijatoka.
Tunatakiwa tuanze kutafuta ajira wakati bado tukiwa wa moto. Tukisubiri hadi vyeti vitoke tutapoa, halafu tutachemka kujibu maswali ya interview.
Ila kweli, halafu nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Eti sisi wenye degree tunapaswa kulipwa shilingi ngapi kazini?
Inategemea na shirika, taasisi au kampuni unayofanyia kazi. Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Nimekuuliza kwa sababu dadangu amenitafutia kazi pale kwenye kampuni anayoifanyia kazi na amesema nitakuwa ninalipwa 600,000 kwa mwezi.
Mbona hiyo hela ni ndogo sana? Kwa hiyo na wewe umekubali?
Ndiyo, nimekubali maana GPA yangu yenyewe ni ya kuungaunga. Kwani unataka ulipwe shilingi ngapi?
Mimi bila milioni 3 sifanyi kazi.
Wewe una haki ya kulipwa milioni 3 maana GPA yako sio ya mchezo.
Hata wewe unastahili kulipwa angalau milioni 2, sema tu ujiamini.
Ngoja tu nikubali kulipwa hiyo 600,000 ili nipate uzoefu wa kazi, halafu baada ya hapo nitatafuta sehemu nyingine.
Hilo ni wazo zuri, lakini kwa level yako ya degree hustahili kabisa kulipwa 600,000. Halo.
Halo, unazungumza na mkurugenzi wa Swahili Technologies. Je, wewe ni Alex?
Ndiyo, mimi ni Alex.
Okay, nimepata namba yako ya simu kutoka chuoni kwenu kwa sababu nilikuwa natafuta wanafunzi waliofanya vizuri kwenye masomo ili tuwaajiri kwenye kampuni yetu.
Sawa madam, kwa hiyo utaratibu wenu ukoje?
Unatakiwa ufike kwenye interview siku ya Jumatatu saa 2 asubuhi. Ukipita kwenye interview ndio utapewa utaratibu mzima wa kazi.
Samahani madam, kwani mnalipaje mshahara kwenye kampuni yenu?
Tunalipa shilingi milioni 1 kwa wafanyakazi wanaoanza, ila baadaye huwa tunawapandishia kulingana na kupanda kwa gharama za maisha.
Huo mshahara ni mdogo sana, tafuta tu mtu mwingine. Mimi siwezi kufanya kazi bila mshahara wa milioni 3.
Sawa Alex, nashukuru kwa muda wako.
Alex, nimeona umenitumia, tafadhali nipigie.
Samahani rafiki yangu, sina salio, ndio maana nimekutumia tafadhali nipigie.
Usijali rafiki yangu, niambie.
Eti cha usiku, kuna nafasi ya kazi hapo ofisini kwenu?
Hapana Alex, huku hakuna nafasi ya kazi.
Hakuna hata kazi ya kusafisha ofisi?
Alex, wewe si ulisema hauwezi kufanya kazi yenye mshahara chini ya milioni 3? Imekuwaje leo unatafuta kazi ya kusafisha ofisi?
Ah, we nawe utaniwi, mi wala sihitaji kazi, nilikuwa nakutania tu.
Hapa ofisini tulikuwa tunahitaji mtu wa kufanya usafi chooni kwa mshahara wa 200,000. Kama kuna mtu anatafuta kazi, mpe namba yangu.
Tafadhali cha usiku, naomba unipe mimi hiyo nafasi, kwa sababu huku mtaani mambo ni magumu sana.
Nilikuwa nakutania bwana, hakuna hiyo nafasi.